Pride.
Suala la jinsi watu wa uhamiaji wanavyowafanya watu wa Kigoma, wanawafanya kana kwamba raia wote wa Kigoma ni wakimbizi, na utaliona hilo kwenye vitambulisho vya uraia vya NIDA. Mnavipata kwa urahisi vitambulisho? Mnavipata kwa urahisi? Kila ninapozunguka Kigoma wanasema mnaitwa, mnaandikishwa, lakini hampewi namba za NIDA wala vitambulisho vya NIDA. Tunatuma ujumbe kwa serikali, raia wa Kigoma wana haki sawa na raia wengine wa Tanzania. Ubabaishaji kwenye vitambulisho vya NIDA ukome, wana Kigoma wavipate kwa urahisi. Huo ndio ujumbe wangu kwa serikali. Mimi katibu mkuu ninatoka Tunduru. Tunduru ni mpaka wa Tanzania na Msumbiji, lakini hata siku moja watu wa Tunduru hatujawahi kusumbuliwa kwa sababu tunaishi mpakani. Watu wa Arusha, watu wa Kilimanjaro wanaishi mpakani mwa Tanzania na Kenya, lakini hawajawahi kusumbuliwa. Watu wa Mara wanaishi mpakani, watu wa Kagera wanaishi mpakani, hawajawahi kusumbuliwa. Wanaosumbuliwa ni watu wa Kigoma peke yao. Haikubaliki hata kidogo.
Kila mahali ni vilio kuhusu kugharamia huduma za afya. Serikali yetu imesikia vilio vya wananchi wa Tanzania na badala yake imekwenda kutunga muswada wa bima ya afya kwa wote. Muswada huu wa bima ya afya kwa wote, badala ya kuleta jibu namna ya kugharamia huduma zetu za afya, inaenda kuongeza matabaka, inaenda kuongeza vilio vya gharama kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi kila kaya itatakiwa ikate bima ya afya ya shilingi 340,000 kila mwaka. Taifa la wote, mmenisikia wana Mwambwe? Sisi tulioshindwa kununua bima ya CHF kwa shilingi 30,000, sasa tunaenda kulazimika kununua bima ya shilingi 340,000 kila mwaka. Haishi hapo. Muswada wa bima ya afya umefanya afya kuwa bidhaa, inaenda kuleta gulio la bima. Kila kampuni linaloshiriki kwenye kutoa bima itakuja na vifurushi vyake, serikali na vifurushi vyake. Kwa hiyo mwananchi utapata gulio la kununua bima za afya. Sisi tunaiambia serikali ya CCM, afya siyo bidhaa kama shati ambayo kila mtu yule anayeweza kununua anachukua dukani na asiyeweza anakosa. Afya ni huduma ambayo inatakiwa igharamiwe na serikali na imsaidie kila mwananchi awe na fursa sawa kwenye kupata huduma bora za afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.